Ni swala la kuamini kwamba God can give me nations.
Yes.
Mimi ni mfanyabiashara, lakini watakaonunua kwangu sio Watanzania peke yake.
Yes.
Mimi najua Mungu atanikutanisha na watu wakubwa.
Yes.
Sio swala la mwinjilisti, ni swala la kila Mkristo. Maandiko anasema malango yako yatakuwa wazi daima.
Hallelujah. Yes.
Anasema mataifa atakuletea utajiri.
Wow. Yes.
Come on somebody.
Yes.
Fedha tunazozishika is not enough.
Yes.
Tufike mahali tumuombe Mungu kodi na hela ya kula. Tumwambie Mungu nipe chakula kwa sababu ukinipa mtaa mzima hapa wanakula.
Tawalisha.
Haleluya. Kuna watu wa dini zingine ambao kila Ijumaa mimi najua analishaga mtaa mzima.
Amen. Ndio.
Every Friday. Sisi tuna Mungu wa kweli. Lakini bado tunawaza, yaani hata leo nafanyaje leo, nafanyaje? But kuna watu ambao wanajua principles. Tufike mahali tumwamini Mungu wetu. Mungu unaweza kunipa fedha nikawajengea wajane.
Yes.
Mungu unaweza kunipa fedha nikawalea yatima.
Yes. Ndio. Yes.
Mungu unaweza ukanipa fedha nikalisha watu, mimi nikalisha watu.
Yes. Yes.
Mtumishi mmoja aliniambia mimi na ndoto siku moja ninunue magari kama 300 nije nayo kanisa. Washirika waliokuja wanatembea waondoke na magari. I said yes, yes.
Wow. Yes.
This guy inaenda kutembea nayo. Because anapowaza anasema ombeni nitawapa mataifa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutamuomba Mungu hela ya kula mpaka lini? Na narudia kukwambia sio kwa sababu uko kwenye tours ndio Mungu atakupa wazungu au atakupa watu wenye fedha. No. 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 Fanya ulichoitiwa kufanya. Watu sahihi watakuja kwenye hicho unachofanya.
Yes. Amen.
Anasema maadamu malango yako yako wazi, anasema wafalme watakuletea.
Watulie.
Kwa hiyo malango yawe wazi, wewe shughulika na malango, fungua biashara. Usiamke asubuhi unasema leo mimi siendi, yenyewe jana sijauza, leo ni siku.
Yes.
Kwa hiyo wanaweza wakawa hawajaja leo, lakini watakuja kesho.
Yes.
Wasipokuja kesho, watakuja kesho kutwa, lakini kuja ni lazima.
Yes. Zima. Hallelujah.
Amen. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tuwaze mbali watu wa Mungu. Tuwaze mbali. Tuwaze mbali.
Yes.
Tuwaze mbali. Ni lini ambapo makanisa yatajenga hospitali?
Yes.
Sio kwa ajili ya kujinufaisha. Tunajenga hospitali alafu tunamuita mkuu wa mkoa.
Yes.
Tunasema tumewakabidhi serikali.
Yes.
Tumewajengea na vifaa vimo ndani.
Yes.
Kanisa linaweza kufanya hivyo.
Yes.